Watu wanakuogopa, kijiji hakina amani. Oh, oh, oh. Uchawi unalaana, ila tambua kuna kesho. Watu wanakuogopa.
Hapa lazima niwagawie majukumu. Bila kufanya hivi nitajikuta naumiza kichwa. Katika kijiji chetu tuna vijana wa kutosha. Hapa lazima niwagawie majukumu katika hii sherehe ili kusudi tuweze kufanikisha vizuri. Hapa Jerome nimpe kitengo gani? Jerome itabidi aende nyumba kwa nyumba akiwataarifu wananzengo kwamba tuna sherehe hivi karibuni. Je, tuandike hapa. Hapa itakuwa Jerome. Hapa nitampa maagizo gani? Itakuwa tarehe 25, tarehe 26. Hapa itabidi tuandike tarehe 28. 28 mwezi wa 9, 2025. Naona hapa nimepunguza majukumu. Alafu Dundo. Dundo hapa nimtafute nani asimamie masuala ya Dundo? Hapa nimtafute Juma. Juma atashughulikia Dundo. Litakapokuja basi mambo yawe safi. Hapa shughuli ya upambaji, anapamba pamba pale mbele, sijui nimpe nani, ila Johari anaweza. Nimpe Johari shughuli ya upambaji.
Ah, kaka.
Ah, hey, ndogo wangu Umekuja, marahaba.
Ewa, shikamoo. Kwema.
Ujambo?
Sijambo za siku bwana.
Salama sana.
Upo?
Mimi nipo.
Sasa naona umri mzee, vipi tena?
Ah, ni wakati ukifika hakuna mjadala.
Ah, basi hamna shida.
Karibu sana.
Hamna shida.
Ah.
Haya, asante sana mzee wangu.
Umetoka town lini?
Ah, bwana na nimefika jana, sasa nikalala stendi nikasema ni
Ah, vijana na mabegi. Naona na mikepukepu ila
Bwana hamna shida, hizi ni mavazi tu bwana. Ah. Kaka kawa mzee.
Karibu sana kijana wangu.
Asante sana. Asante sana kakaangu. Ehe.
Ah,
Siku nyingi.
Siku nyingi sana mdogo wangu.
Ah, miaka mingapi hivi?
Toka tunaachana unasoma form 1.
Aha.
Hata sijui kilichoendelea, maana hata simu hupigi.
Ah, simu ilipotea. Simu ilipotea.
Ulipoteza simu?
Eh, si unajua kule mjini.
Siku hizi wamerahisisha, wanaita kurenew namba. Wewe kwa nini hukurudisha line?
Ah, hela ndio inatumika nyingi. Kwa hiyo sasa hivi mambo ni magumu kidogo.
Ah, mdogo wangu unapotea sana.
Hamna shida lakini.
Naona na mitindo mipya.
Ah, sasa hivi hizo ndo brand sasa hivi kwa kawaida.
Ah,
Wewe usijali, hakuna muni, ni jambo la amani.
Vijana wa sasa labda tutatoboa.
Nilikuacha huko mtaa pili pale. Sasa hivi nimekuta huko hapa, vipi tena?
Kule nilisha hama. Kule walinifukuza, nilikuwa silipi kodi. Wakanifukuza.
Aha.
Nikaamua kuhamia hapa. Na mke wangu yule wa kwanza nimeshaachana naye.
Kwa sasa hivi umeoa mwingine?
Nina mke mtoto mbichi, nakwambia mdogo wangu. Mtoto wa 2000. Ananinawilisha. Achana na zamani, alikuwa ananinyanyasa.
Eh?
Ananinyima hadi haki yangu.
Ah.
Nakwambia mdogo wangu, mambo ni moto, mambo ni fire. Kananinawilisha.
Eh, nimekuona bado na karada.
Bado umri unataka.
Eh, unaandika nini sasa?
Program za sherehe itakapofanikishwa. Hapa kuna kitengo nimempa Jerome Boy. Kuna kitengo kingine nimempa Juma. Alafu kamati ya mapambo nikampatia dada mmoja hivi anaitwa Johari.
Ah, basi hamna shida, na mimi nimekuja na sitakusaidia.
Ila kwa sababu na umekuja, wewe utafuatilia masuala ya kuni polini.
Hamna shida. Na shemeji yuko wapi? Mbona simuoni?
Shemeji yako amefuata maji. Imekuwa kamda. Ila nadhani anakaribia kurudi.
Basi hamna shida, ngoja nitamsubiri na mimi nimuone, maana nikuache uko na ule mke wa kwanza. Sasa hivi sijui atakuwa nani.
Ah, nina mtoto mmoja anaitwa Ailati. Nakwambia mdogo wangu.
Eh?
Acha tu dunia bwana ina wenyewe na wenyewe ndo sisi.
Ah, basi hamna shida kaka. Ngoja.
Karibu sana wewe.
Aha.
Nenda kapumzike pale ndani.
Ah, we.
Mimi niko na malizia malizia kuweka mikakati hapa.
Aha, kwa nyumba ya pili ya tatu ile.
Mlango wa tatu.
Aha. Basi hamna shida.
Fanya hivyo, nenda kapumzike. Akija shemeji yako atakuwekea maji ya kuoga.
Hamna shida, hamna shida.
Haina shida mdogo wangu.
Haya sawa.
Kwa sababu umefika.
Ehe.
Ah, mambo mazuri yatakaa safi.
Haya hamna shida.
Ah, ila vilato vyenyewe menigongea kweli za kimisomisoni. Ah. Tumeshapigwa na wasomi wa 2000. Ah. Hapo sijui kama tutavuna. Mtoto ameenda Dar es Salaam huku. Amekuja kuja bushi kijijini kwetu huku kula miogo. Sijui. Msikuta hata bange kanavuta. Maana hata mavazi kalionipigia hapo. Na wasiwasi. Mke wangu Elati. Ah, tumepata mgeni.
Katoka wapi?
Mdogo wangu wa Dar es Salaam amekuja leo.
Mm. Kwa nini hukunipa taarifa sasa?
Ndo nakupa taarifa, si ulikwenda kisimani? Saa zile umerudi, ndo amefika fika tu. Ngoja nikamwamshe mje msabaiani.
Haya, sawa.
We Devi.
Naam, naam kaka.
Ah, shemeji yako ameshafika.
Naam.
Njoo msabaiani na shemeji yako.
Ah.
Ah.
Ah, shemeji.
Wow.
Ah, kumbe ndo shemeji kaka.
Karibu.
Asante sana.
Karibu tupo.
Asante sana. Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema, uko poa?
Niko poa, uko poa wewe?
Niko poa. Kaka ndo shemeji eh? Ah, basi jambo la heri bwana.
Karibu tukae.
Asante sana shemeji.
Mm.
Za siku shemeji.
Salama za siku.
Tunamshukuru Mungu.
Mm.
Mnatunyima nini hapa?
Wacha kwa nyuma basi zaidi ya ugali tu. Kakako mwenyewe hali ngumu.
Ah, se. Lakini naona mnogesha na wanaendelea kuwa kijana bado.
Na mvi zote hizi.
Eh?
Kazi.
Ananinawilisha shemeji yako.
Ah, kweli naona kaka, naona.
Mtoto wa 2000.
Ah, kweli sio siri, shemeji mzuri.
Eh?
Shemeji mzuri.
Kwa uzuri gani?
Mambo ya simu tena haya. Halo.
Ehe, shemeji.
Ngoja kwanza hapa nimepata mgeni.
Mnatunyima nini sasa hapa?
Kwa nini ugali? Maisha yenyewe
Okay, kwa hiyo wewe umetokea hapa hapa au alikutoa kule kijijini kwetu?
Ndio, mimi ni wa humu, amenichukulia pale mbele.
Aha.
Mm.
Kwa hiyo nimerudi sasa hivi tena nimekukuta wewe, lakini jambo jema, hamna shida.
Ndio hivyo, hakuna ubaya.
Basi sawa bwana. Mimi niko ndani.
Singepumzika hapa hapa tu.
Hapana, kuna vitu naenda kuviangalia.
Jamani, ndani kuna jasho.
Hapana, pia kuna mambo fulani hivi nilikuwa naangalia kwenye simu. Si unajua kazi sasa hivi zipo kwenye simu.
Mm. Haya, kapumzike bana.
Haya basi hamna shida.
Ngoja mimi niinuke nianze kuosha vyombo hapo. Nianze kupika.
Basi sawa, hakuna shida.
Haya, poa.
Haya, poa basi niko ndani.
Haya, haina shida.
Shemeji, usintege mwenzako na ugonjwa mapenzi. Ukinionyesha alivyoviumba Mola huwa napagawa. Oh, mwenzako naogopa.
Aya, we mzee, we mzee, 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 mzee. Mbona unawaka sana vipi mzee wangu?
Jerome.
Mzee, shikamoo.
Marahaba kijana wangu Jerome, hujambo?
Sijambo, mzima kabisa mzee wangu.
Namshukuru Mungu si jambo.
Mbona ulikuwa unapita kasi vipi?
Ah, nilikuwa lesi natoka kufuatilia mambo ya process za masufuria kwa ajili ya sherehe.
Masufuria.
Mbona kama unajisahaulisha?
Majukumu mengi mzee wangu, majukumu mengi.
Najua
Kwa hiyo mzee unafuatilia prosesi ya masufuria pale nini? Freshi.
nilikuwa kwa Masanja pale nimekosa, nataka niende kwa mzee Mtambala, nataka nikaangalia masufuria kwa ajili ya sherehe.
Ah, huyu mzee Mayunga Mtambala. Vizuri sana.
Ndo nataka nielekee kwake sasa hivi.
Sasa mzee, nimezisikia kwamba pale kwako kuna uijua ugeni.
Ndio.
Hivi ni kweli?
Pale kwangu bwana, ulivyosikia ndivyo. Kuna kijana wangu mmoja, mdogo wangu tuseme, ametoka Dar es Salaam amekuja kunitembelea.
Wewe.
Nikasema swa umefikia katika jambo la msingi zaidi. Nikamwambia sasa hapa mimi nikuta niko naandaa process. Niko natengeneza tengeneza ratiba ya sherehe itakavyokuwa.
Ndio.
Nikasema sasa je, Roma nimempa kazi ya kualika wananzengo.
Yaani.
Alafu Juma nikampa kazi ya kufuatilia dundo. Alafu nani yule nani kuna dada mmoja hivi. Johari ni kamati ya mapambo. Atahakikisha pale mazingira yanakuwa safi wakati watunza.
Kwanza mimi nashukuru sana tumekutana hapa na nimejua kwamba maana nilikuwa nishasahau mwenzako.
Yeah? Ndio.
Kwa ngoja na mimi nifanye prosesi ambazo hizo ambazo umeniambia kwamba na mimi
Nini? Ni swala la kualika wananzengo. Yaani siku hiyo nakwambia, yani iwe shamla shamla pale nyumbani. Alafu Juma najua atahakikisha dundo linapatikana.
Mzee Kiungi. Dundo.
Ataalika na vijana wenzake wachange change hiyo hela ya dundo.
Maana dundo nasikia wanachezaga hivi.
Umri wangu Mapiano si unajua vijana wa ovyo.
We mzee, we mzee ni hatari.
Yeah? Ndo hivyo sasa.
Ungekuwa hujazeka ningekupa dada. Sema baridi.
Au nipe na mweza.
Sema nini mzee wangu? Mzee Kiungi.
Na
We baridi. We mimi nitakuja baadaye pale kumcheki yule mgeni.
Basi haina shida. Wewe utanikuta.
Basi haina noma, kamcheze kwetu sasa.
Tunavyoaganaga.
Nakula ujana na hii ndo zamu yangu, nakula ujana, sitaki kushauriwa, sinaga ubaguzi wa rangi, mimi napita nao. Sijali mnene mwembamba, mimi napita nao.